Na mheshimiwa tulipokuwa tukinong'onezana naye wakati wa likizo break kidogo, amevunjika moyo. Wacha nimpe himizo kwamba hii thuluthi ya 2/3 itafikika. Kuna wakati itafika wanaume walio na msimamo ambao si wa kujipenda binafsi, lakini waangalie da. Kwani Tanzania hakuna rais ambao ni mwanamke? Si anaendesha shughuli na nchi nyingine zile? Kwa nini sisi wanaume kule bungeni tuna mtazamo tofauti? Lakini itabidi pia wapiganie haki zao. Lile kujibu swali lako, ndugu Timothy, ni swala la taasubi ya kiume. Wanajipenda, wanaona wao, wamesahau kwamba wahadhiri wao wale wamepata nafasi ya kwenda vyuo vikuu walifundishwa na akina mama. Mimi mhadhiri wangu nilipofanya masters yangu alikuwa mwanamke na akanielekeza vizuri mpaka nikahitimu. Msichana wangu wa kwanza anaitwa Dr. Florence Muthoni, ni coordinator wa Egerton University, anachapa kazi vizuri sana. Kijana wangu ni lawyer, lakini siwezi kusema afanye kazi Robert Maogo, lakini huyu amepata hata PhD kuliko hawa vijana niliona. Kwa hivyo tafadhali demokrasia yetu ikomae kiasi ya kwamba kisheria wapate nafasi yao, because wanatenda kazi vinavyotakikana. Sasa hivyo wanaume wale wapate changamoto sasa, wale wana bunge ile ambalo dada yangu Sara yuko pale, waangalie thuluthi mbili wapate haki yao, watuongoze.
Bila shaka
Hakuna tofauti yote mwanamke akituongoza, magari wanaendesha, elimu wanayo. Zile ni roles za kina mama wako nazo ambazo haziwafungi wao kufanya nini, kutekeleza majukumu kama wewe, mimi na mimi. Hapa tukiangalia kama hapa si wako, si wale wako pale, dada zetu, watoto wetu. Sasa ni kazi gani inawashinda? Kwa hivyo taasubi ya kiume ikome, wapate nafasi.
tuzike kwenye kaburi la sawa.
Ile ile nasahau kabisa, tusiangalie nyuma tena.
Asante.